Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Isingekuwa kwamba nilikuwa sipo muda mrefu, nisingeendelea kuhubiri zaidi ya hapa, lakini kwa sababu sikuwepo muda mrefu, miezi 4 na siku 15, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha yote ya huduma na utumishi huu tulio nao kwa Mungu, basi acha nihubiri kidogo, sababu najua hata watoto wangu walioko kwenye matawi mbalimbali wanapokaa huko wanataka wangesikia neno lolote kwa baba, wamuone baba, inawezekana kwa muda mrefu zaidi. Sema tu Mungu awabariki wanangu mlio huko kote mliko, naona kwa wingi kabisa. Naomba mnisaidie tu kusomesha majina. Weke mouse hapo katikati, ingawa sio ni vizuri huku, lakini sikia vizuri sana kuwaona watu wa Kahama hapo. Sikia vizuri kuwaona watu jina huku yamefaint kidogo, na chini alisahau kununua kamba kwa ajili ya TV. Kwa hiyo sasa kusomeka majina kwenye ile karatasi hayasomeki vizuri sana. Lakini Daniel kutoka Canada, mwanangu, umeonyesha moyo mkuu sana. Mungu akubariki sana. Zawadi Brandi kutoka Australia, Mungu akubariki sana, umeonyesha moyo mkuu sana. Nicholas Emmanuel kutoka Kenya, umeonyesha moyo mkuu sana. Umeonyesha moyo mkuu sana sana sana. Watu wa Songea, watu wa Dar es Salaam, watu wa Chunya wengine tuko nao hapa, watu wa Kiwila wengine tuko nao hapa, watu wa Kyela wengine tuko nao hapa, watu wa Njombe, naonyesha moyo mkuu sana. Watu wa mahali pote, Mafinga, Morogoro na mahali pengi, mtanisamehe kidogo, kitambaa leo hakionyeshi vizuri maandishi, kwa hiyo siyasomi sawa sawa, lakini yote katika yote niwaambie tu kabisa kwamba mmeonyesha kwamba mliletwa na Mungu, kwa sababu kustahimili wakati kama huu ni yule tu aliyepewa au aliyejaliwa na Mungu. Mungu awabariki sana pamoja na nyinyi mlioko hapa. Lakini kwa dakika chache zilizo mbele yetu nifundishe jambo. Kama ni mgeni, njaa imekuuma sana.